Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa upitwi na taarifa zetu, zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kuhangaika hangaika kutafuta taarifa kuhusiana na Young African na stories zingine kama hizi. Bana, nimekusogezea kikosi cha Young African kinachoanza leo hii mchezo dhidi ya JKT Tanzania, uwanja wa Dodoma hapa. Sasa unafahamu kwamba ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, kwa upande wa Young African wakiendelea kutafuta pointi tatu muhimu kabisa kuweza kuhakikisha angalau wanaweza kusogea pale juu kwenye nafasi ya kwanza na kuweza kurudi kileleni. Lakini unafahamu mchezo uliopita kwa bahati mbaya Young African iliweza kutoa sare na Namungo, kitendo ambacho kama ikawa inapunguza spidi ya mbio za kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku mnyama Simba ambaye anaongoza yeye ligi kuu Tanzania bara akiwa na michezo mingi bado hajacheza. Kwa hiyo inawapa hatihati klabu ya Yanga kama kuona kama kweli endapo Simba akiweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo ambayo yuko nayo, huenda akabeba kikombe hichi. Kwa hiyo leo mwalimu ameweka kikosi ambacho atahakikisha kinaweza kupata matokeo ya alama tatu ili kuweza kusogea pale juu, kuweza kuangalia namna gani ambavyo hata kama akiweza kupoteza michezo hiyo aweze Yanga kujitetea. Sasa kwa kuanza golini, mwalimu ameona leo aweze kuanza Mtanzania golikipa Metacha Mnata. Unafahamu umuhimu na ubora wa Metacha Mnata kwenye kikosi cha Young African ulianza kuonekana takriban mwaka mzima uliopita. Uliweza kuona saves nyingi ambazo aliweza kuzifanya kwenye msimu huu, ingawa aliweza kupata kuwekwa nje kutokana na Shikalo kuweza kupewa nafasi kwenye michezo hapa katikati, lakini mwalimu Nabii ameona kwamba Metacha Mnata ana kitu cha kitofauti ambacho anatakiwa kuweza kukionyesha kwenye mpira huu wa leo, ndio maana akaweza kumpatia nafasi Metacha Mnata kuanza kwenye kikosi hichi cha leo. Kwa hiyo ana imani kabisa na Metacha kuweza kuhakikisha analinda goli lao vizuri. Huku namba 2 yupo Shomari Kibwana, beki ambayo ina uwezo wa kupandisha mashambulizi, ina uwezo wa kupandisha na kurudisha na kutuliza munkali ya striker ambao wanakuja kwenye upande wake. Kwa hiyo mwalimu pia ameona nafasi nzuri kwa Shomari Kibwana kuweza kuanza, kwa sababu kazi yake ni moja, kuhakikisha anapandisha mashambulizi yote ambayo yatakuwa anaweza kufikia. Unafahamu ubora wa Shomari Kibwana pia kwenye kupiga cross iko vizuri. Kwa hiyo leo watakaocheza pale namba 9, namba 10 waweze kumalizia vizuri kabisa Majaro ya Shomari Kibwana. Huku namba 3 yupo Yasini Mustafa. Mwalimu ameona nafasi nzuri pia na leo Yasini Mustafa kuweza kutokea kwenye kikosi hichi, kwa sababu lengo la Young African kwenye mchezo huu wa leo kama walivyoweza kuiainisha kwamba wanahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu. Kwa hiyo timu hapa haitoruhusu kuweza kubakibaki nyuma, kwa hiyo itakuwa inahitaji kupanda sana ili kuweza kuforce kupata magoli ya haraka zaidi tena kipindi cha kwanza. Ndio maana akaanzisha mtu kama Yasini Mustafa kuweza kuhakikisha anapandisha mashambulizi, na ndio moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Huku beki namba 4 yupo Bakari Mwamnyeto. Beki namba 4 yuko Dickson Job. Unafahamu ubora wa Dickson Job toka alikotoka mpaka alipoweza kufika Young African kwa kuweza kusajiliwa msimu ulio dirisha dogo lililopita. Uliona kitu cha kitofauti kwa Dickson Job kwa sababu ni moja kati ya beki ambazo ni kisiki kwenye game hii ya Tanzania, hususan kwenye mpira, kwa sababu ni moja kati ya beki ambao tunaweza kusema kwamba ni adimu, wana vitu vyao vya kitofauti. Kwa hiyo leo mwalimu ameona kwamba ni nafasi nzuri kwa Dickson Job kuweza kutokea. Huku beki namba 5 kasema Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto nafahamu kwamba ubora wake na nafasi yake alivyo kimaumbile, kwa sababu ni mtu mpana na ni mrefu.
Kwa hiyo ile mipira ya kichwa basi shughuli yake atakuwa ataweza kuimaliza nayo Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo mwalimu ameona hii ni nafasi nzuri kwa Bakari Mwamnyeto kuweza kutokea kwenye kikosi hichi. Huku namba 6 amesimama Mukoko Tunombe. Mukoko Tunombe mwalimu amemtuma kazi yake leo ni moja tu, kuhakikisha pale namba 6 mipira yote inakuwa iwezi kupita na kuweza kuhakikisha kama yeye ni mwalimu kweli anaweza kuwafundisha somo leo JKT Tanzania kuhakikisha wanapata alama 3. Kwa hiyo shughuli yake leo sio pevu ya Mukoko. Kwa hiyo huku namba 7 yuko Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda mwalimu ameona kama leo kazi yetu ni moja, kuhakikisha JKT Tanzania wanatoa pointi 3. Kisinda leo ameweza kutumwa magoli tu peke yake, na ndio maana baada ya kutoka majeruhi mwalimu amesema kwamba na imani na wewe na nilikuwa nakuhitaji kuweza kupatikana kwenye kikosi changu. Kwa hiyo leo mwalimu kaweza kumwanzisha kwenye msafara huu. Huku namba 8 amesimama Faisal Mfei Toto, marashi ya karafuu, kuhakikisha anaweza kunukisha uwanja mzima, kwa sababu leo kazi yake ni moja tu, zile pasi zake mujarab zinaweza kuwafikia watu watakaokuwa karibu naye, kuhakikisha leo Young African inaweza kupata matokeo. Unafahamu ubora wa Faisal, namna ambavyo amekuwa akinyumbulika, namna ambavyo amekuwa akiweza kuisumbua safu ya mabeki ya timu pinzani. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Faisal kuweza kuipatia timu yake matokeo, kwa sababu mwalimu ameweza kumwamini kuweza kutokea kwenye mchezo huu. Huku namba 9 yuko Michael Sarpong. Michael Sarpong ameambiwa kabisa kwamba unatakiwa kuweza kuonesha kitu cha kitofauti, kuweza kuwapa imani mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba wewe ni mchezaji. Kwa hiyo kazi yake leo ni moja, kuhakikisha tu anapatia klabu yake angalau bao la mapema, kwa sababu yeye ndio mfungaji tegemezi ambaye anategemewa pale mbele. Huku namba 10 yuko Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza, mwalimu amesema kwamba leo Saido kazi yako ni moja tu, kuhakikisha hawa Tanzania Prison unaweza kupiga bao yako zuri kabisa, kwa sababu unafahamu ubora wa Saido, namna ambavyo amekuwa jamaa akijituma toka alipotoka majeruhi, kuna majeraha yake, lakini amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha timu yake inapata matokeo, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu unaweza ukafunga lakini huku nyuma kazi ikawa sio tena shughuli, ukafungwa. Kwa hiyo draw zimeendelea kuonyesha kama sio kitu, kwa sababu amekuwa akifunga mabao ya kutegemewa yani. Huku namba 11 yuko Yacouba Songne. Yacouba Songne leo mwalimu ameweza kumpatia nafasi kuhakikisha anaweza kutililika na beki za Tanzania, JKT Tanzania, kuhakikisha leo wanatoa pointi 3 muhimu kabisa za kuweza kuhakikisha Young Africa na kaa kileleni. Kwa hiyo leo kauli mbiu tunaenda kutafuta pointi 3 mbele ya maafande hawa. Kwa hiyo hichi ndio kikosi kinachoanza leo dhidi ya JKT Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.